WekezaTanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Na mtazamaji wa TBC1, hususan wewe mtazamaji wa kipindi cha WekezaTanzania. Yes, WekezaTanzania. Leo tupo katika jiji la Mbeya. Zitakutumia takribani kilomita 880 kufika katika jiji hili, na utatumia kilomita takribani 200 kutoka katika jiji hili kuelekea katika wilaya ya Chunya. Nilipo hapa maarufu, eneo hili linajulikana kama katika kona ya mkoa, na ninaelekea Chunya. Tunatoka katika maeneo ya viwanda tunaelekea shambani. Ndiyo WekezaTanzania, tunakujulisha sehemu sahihi zaidi ya uwekezaji hapa Tanzania. Tunakuonyesha namna watu walivyowekeza, ni zipi faida na namna gani ya uwekezaji huo. Karibu katika WekezaTanzania, na leo tutakwenda kuangazia katika sekta ya kilimo, kilimo biashara. Zao la tumbaku nalo linapatikana hapa Chunya. Kwa undani zaidi tutaangazia hayo. Mimi ni Khalidgangana, nikukaribishe sana. Karibu tuelekee Chunya. Na mtazamaji wa TBC1 WekezaTanzania, tayari tumeshafika katika kijiji cha Mtanila wilayani Chunya hapa. Tulitumia takribani saa 2:30 kutoka Mbeya mjini mpaka katika kijiji hiki. Ndiyo, na nimekuambia leo tutazungumzia masuala ya uwekezaji kwenye kilimo biashara, na kubwa zaidi tutaangazia katika zao la tumbaku. Wilaya ya Chunya ni moja kati ya wilaya ambazo zinajipambanua katika uzalishaji wa zao hili la tumbaku, na hapa nilipo nipo katika moja ya shamba la mkulima ambaye ananufaika na AMCOS ya Mtanila. Nitaenda kuzungumza naye tujue uzalishaji wake ukoje mpaka kufikia katika level ya kuvunwa, lakini uwekezaji huu kwa ujumla unamsaidia vipi yeye na unaleta taswira gani katika taifa hili la Tanzania. Ndio maana tunakwambia WekezaTanzania, tunakwenda shambani, tunakwenda hadi viwandani kukukaribisha wewe uweze kufahamu wenzako ambao wamewekeza namna gani wananufaika na ardhi, lakini na uwekezaji wa fursa mbalimbali za hapa nchini Tanzania. Mimi ni Khalidgangana na tunapewa tafu kubwa sana na benki bora yenye huduma bora nzuri kabisa ya Azania. Nipo katika shamba la mzee Joseph. Mzee, habari yako?
Salama.
Bila shaka mzee Joseph, kazi yako hiyo inakuwa ni asubuhi sana.
Asubuhi saa 12. Saa 12 mpaka saa 6 tunakula chakula, alafu jioni mwendo wa saa 9 tunaendelea kuna kazi tena.
Sawa sawa. Shughuli mpaka saa 12.
Mpaka saa 12.
Tuzungumze hili zao la tumbaku, uwekezaji huu, unaona umetumia fursa hii ya kilimo hiki. Tumeona tumbaku hapa zikiwa ndogo kabisa. Unaweza ukaniambia tuangalau kwa muktasari katika baada ya kuandaa shamba, upandaji mpaka inachukua muda gani unaweza ukavuna tumbaku?
Kikawaida huwa tuna sasa hivi kwanza tunaendelea kuzitoa kuleta shambani kutoka kwenye vitalu. Kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi tuna
Kwa hiyo kuna miche kwenye vitalu kwanza.
Kuna miche kwenye vitalu. Kwa hiyo tunaitoa kule tunaendelea kuja kupanda. Baada ya kupanda mwezi wa kwanza huu tunategemea mwezi wa tatu tutaanza kuvuna.
Kwa hiyo
Kutokana na hali ya hewa, isingekuwa hali ya hewa imechelewa saa hizi tungekuwa tunakaribia kuvuna.
ni miezi 3 mpaka 4 unavuna.
Miezi mitatu minne tunavuna tumbaku.
Bila shaka upo kwa muda mrefu kwenye kilimo hiki eh?
Kwa muda mrefu, ni mzoefu mzuri tu.
Sawa sawa. Na hapa umewekeza eneo hilo ukubwa gani?
Hapa pana heka kama 10 hivi. Pana heka 10 lakini nina mashamba mawili. Na kwenyewe nina tumbaka ambazo zilikuwa ni kubwa. Kwa hili ni shamba naweza nikasema ni la nyumbani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunafanya tu, huwa tunakuwa na vijana. Kuna vijana wakazi wengine wako mashambani, wengine walikuwepo hapa wameenda kula nyumbani. Ikifika saa 8 saa 9 watafika kuja kufanya kuendelea na kazi.
Na mzee, vijana hao ni tofauti na wale wa nyumbani kwa sababu nataka nimaanishe watu wanapata ajira, ina maana.
Ni ajira, hiyo ni ajira.
Sawa sawa.
Tukishavuna ndio tunaanza tunawalipa.
Na baada ya mavuno tumbaku unapeleka wapi?
Tunapeleka kwenye godown, kwenye magala ya kuuzia.
Kupitia ile AMCOS.
Kupitia AMCOS. AMCOS yetu ya Mtanila.
Kisha wao ndio wanafanya mchakato mzima wa uuzaji.
Na mimi nakuwepo kwa sababu tunafanya biashara na kampuni ya Premium. Na mimi nakuwepo, tunauza. Kishauza basi tunaendelea kusubiri malipo.
Kilimo hiki kimekuwa kikikupa faida gani zaidi?
Tunapata faida kwa sababu utakuta wanafunzi wanasoma, tunajenga, nanunua pikipiki na mambo mbalimbali kwa ujumla ya fedha za kujikimu kimaisha. Kwa hiyo ninaweza nikasema zinatusaidia.
Sawa sawa.
Kama hivi pembejeo tunapewa kwa mkopo. Kishapewa kwa mkopo kuja kulipa kwenye msimu. Azania ni benki nzuri, tumeanza nao mwaka jana, lakini wamekuwa wanatusaidia sana. Hasa mikopo, kwa sababu kilimo hiki bila mikopo huwezi kufanya kazi. Lazima wanatusaidia tu, wanakuja pia kuturekebishia mambo yetu mbalimbali ya kiushirika. Basi tunaenda nao vizuri kwa ujumla.
Asante sana.
Asante.
Moja kati ya wakulima hapo wa zao hili la tumbaku. Tumtafute mkulima mwingine tuweze kuzungumza. Wekeza Tanzania, wekeza katika kilimo biashara, tumbaku kuna nini? Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, bado tupo kwenye mashamba ya tumbaku hapa kijiji cha Mtanila, wilaya ya Chunya, katika jiji la Mbeya, na tulizungumza na mzee Joseph pale, tuliona tumbaku yake ikiwa ndo inaanza kuchipukia chipukia hivi, lakini hapa nilipo umeiona tumbaku ya hapa kama imeshaanza kukua na kustawi stawi hivi, na tutazungumza na mkulima wa shamba hili. Kipi kilikushawishi zaidi ukaamua kuingia katika kilimo hiki cha zao la tumbaku?
Kilimo cha zao la tumbaku kilichonishawishi ni kuona kwamba ni sehemu pekee ambayo tunaweza tukajipatia kipato ili kuweza kukidhi baadhi ya mahitaji.
Kisha vuna, mnapeleka wapi tumbaku?
Tunapeleka kwenye maghala,
Na kisha baada ya hapo inaenda wapi?
tunauza. Baada ya kuuza, kampuni yetu tunayofanya nayo kazi Premium inachukua inapeleka Morogoro. Baada ya kutoka Morogoro inapeleka nchi za nje.
Kwanza ni muda gani upo kwa kilimo hiki?
Nina miaka 10.
Miaka 10.
Ndio.
Faida zipi umezipata kutokana na uwekezaji huu wa kilimo hiki cha tumbaku?
Faida niliyoipata kwanza, inatusaidia kuweza kufanya shughuli zetu, yani tunapata fedha kwa ajili ya kufanyia shughuli zetu, hususan kujenga, kusomesha watoto na mambo mengine, na fedha inayobaki basi natuendesha maisha, maana hatuna njia nyingine zaidi ya zao la tumbaku.
Oh, miaka 10 hiyo mpaka sasa hivi umejiongeza kwa kiasi gani ukubwa wa eneo ambao unalima shamba lako?
Eka 6.
Eka 6.
Ndio ninazofanikiwa kulima, na ndani ya eka 6 hiyo unakuta kwamba unakuwa na vijana wasiopungua 6. Kwa zao la tumbaku tunaliheshimu kwamba lina uwezo wa kuleta ajira kwa vijana kuanza miaka 18 kwenda juu. Ndio.
Unavuna mara ngapi zao hili?
Kuvuna, kuingia shambani naingia, tuna michumo mitano. Tunachuma mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano tunakuwa tumepurua. Ndio.
Na inaishi ndani ya mwaka ama inaweza kuchukua miaka kadhaa?
Hapana. Ni miezi mitatu. Mwezi huu wa kwanza, maana yake mwezi wa tatu kwa hii hapa tunaanza kuivuna mwezi wa pili mwishoni. Kama mlivyomsikia mzee Joseph kwamba iko chini kidogo, basi atavuna mwezi wa tatu. Hii ni mwezi wa pili mwishoni.
Kwa hiyo mambo si haba.
Mambo ni mazuri japo kwenye zao hili changamoto zipo. Pembejeo zimeonekana kuwa na bei sana. Pembejeo mpaka sasa ina dola 48 kama sikosei, dola 48. Kwa fedha ukiingia kwenye shilingi ni sawa na 100,000 na kitu. Ambapo sasa inachangia sasa kuniongezea kama mkulima deni kubwa ambalo linashindwa kufikia malengo. Kwa hili niombe tu serikali itazame juu ya pembejeo. Sizungumzii pembejeo tu ya tumbaku, pamoja na pembejeo kwa ujumla kokote kule aliko Mama Samia Hassan Suluhu, tunamheshimu kama ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na tutaendelea kumheshimu. Tunamuomba atusaidie juu ya hivi vitu viwili nilivyovitaja. Bei za tumbaku na bei za mbolea kushuka. Tumbaku haina bei.
Shukrani sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, tumezungumza na wakulima wa zao hili la tumbaku, si tu wana kijiji cha Mtanila, hata wana kijiji cha Biti Manyanga, na huko pia kuna AMCOS yao. Nizungumze na mkulima ambaye anaitwa Bwana Bize Kefa.
Kweli jina langu linaendana na kazi mnayoiona hapa inayoendelea.
Nimezungumza na Bwana Baraka mkulima yule akisema anaitwa Bani. Shughuli yake ni nini hii? Wengine bila shaka ndio hiyo inaitwa tanuri, si ndio?
Sawa sawa. Kazi ya bani ni kukausha tumbaku. Kazi kubwa yote inayofanywa shambani, hatua yake ya mwisho ipo hapa kwenye hili jengo naloliona ambalo linaitwa bani. Na bani kama hujafanya kazi sawasawa hapa ya ukaushaji, kazi kubwa yote uliyoifanya shambani inakuwa kazi bure. Na ili uweze kupata bani zuri ambalo litatoa mazao mazuri, utakausha vizuri na ukapata kipato, lazima uwe na pesa, uwe na mtaji wa kuliandaa bani. Bani moja hili kuliandaa mpaka pamoja na jiko lake linatumia pesa isiyopungua kama 800,000 hivi kwa bani moja.
Na kwa heka moja unatakiwa uwe na mabani mawili kama haya. Kama mkulima, kama ninavyolima mimi heka labda 15, natakiwa niwe na bani 30. Hizo bani 30 hauwezi ukazijenga wewe bila kupata nguvu. Na bahati mbaya siku za nyuma hizo tulikuwa hatuwezi kwenda sawa sawa kwa sababu tulikuwa tupati nguvu ya kutosha kuweza kuwekeza kwenye mabani ambayo ndio hatua ya mwisho ya kutoa kile kitu tulichokitoka nacho shambani. Lakini tunashukuru baada ya kupata benki Azania Benki, wamekuja na tukawapokea na wakaonyesha dhamira ya dhati kutusaidia wakulima na kutunyenyua. Waliweza kutoa mkopo wa mabani kwa wakulima wote.
Na bwana Bizi Kefa, niambie shughuli ambayo inafanyika kwenye banda hili ambalo wengine wanaita tanuri, nyinyi mnaita bani.
Humu ndani ya bani kuna hilo jiko, kuna reli hizo na kuna mianzi. Kazi ya reli ni kupachika mianzi. Unapokuwa ile mianzi unaposhona tumbaku unapachika kwenye reli.
Kwa hiyo tumbaku ikishavunwa inakuja kushonwa kwenye reli pale.
Kwenye mianzi.
Kwenye mianzi ili kwa ajili ya kuning'inizwa.
Sababu ya kuning'iniza ili iweze kukaa kwenye utaratibu unaotakiwa kama sentimita 6 hivi kutoka mwanzi hadi mwanzi kwa nafasi, ili lile joto unapoanza liweze kupita vizuri na kuweza kukausha.
Muda gani unakaa mpaka ukakausha?
Inaweza ikachukua mpaka siku 7. Hatua ya kwanza baada ya kuweka pale unaweka mvuke. Ule mvuke unakuwa ni moto mdogo sana. Kazi ya ule mvuke unawezesha tumbaku ile kubadilisha rangi, majani yale kubadilisha rangi, kuitafuta orange, kuitafuta limao, inategemea na jinsi utakavyokuwa umetengeneza. Na baada ya siku 3 tumbaku yako utaiona imebadilika rangi vizuri kabisa, na ndipo unapoanza sasa na moto. Na moto unaanza ukiwa na kiwango kidogo cha centigrade labda 80. Utakwenda nayo na baadaye utaenda 130 na utakwenda kwenye ukaushaji wa majani mpaka migongo.
Lakini yote haya yanahitaji fedha, uwekezaji huu. Ndio maana Azania Benki wakaamua kuweka mamilioni ya fedha kwa wakulima hawa ili mambo yawe safi zaidi. Na mtazamaji, tungali bado katika mashamba haya ya tumbaku. Leo kwenye kipindi hiki cha Wekeza Tanzania tumezungumza na wakulima mbalimbali jinsi wanavyojishughulisha katika kilimo hiki na sasa hivi tuzungumze na wadau wakubwa wa kilimo hiki ambao wamesaidia kuwapa tafu ama kuwapa nguvu wanachama wa AMCOS mbalimbali ikiwemo AMCOS ya Mtanila na vile vile Biti Manyanga katika kuhakikisha kwamba wanazalisha zao hili. Uwekezaji huu unahitaji fedha na fedha hizo zinatoka katika taasisi za kifedha. Tunaye hapa meneja wa benki hii ya Azania katika tawi la jiji la Mbeya, Bwana Samson Mahimbi. Habari ya kwako Bwana Samson Mahimbi?
Salama kabisa, za kwako pia?
Salama kabisa. Bila shaka mnakuwa mnakuja na nyinyi shambani kuhakikisha kwamba uwekezaji wenu unatimiza lile lengo ambalo mmeamua kuweka kwa wakulima hawa.
Ya, kimsingi tunapotoa fedha kwa wakulima lazima tuweze kuja ili kuweza kuhakikisha kwamba zile fedha ambazo tumezitoa zimeenda kutumika katika kusudi ambalo limekusudiwa.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba, habari za kazi?
Salama, mnaendeleaje?
Bwana, ndio hivi tunapambana,
Lakini naona angalau saa hizi mvua zimeshaanza kunyesha.
Kwa kweli kidogo hali ya hewa sio mbaya sana.
Kwa wakulima hawa zaidi ya 400 wa eneo hili Mmewekeza kiasi gani hapa?
Kwa msimu uliopita wa mwaka 2021 mpaka mwaka 2022 tulikuwa na vyama viwili ambavyo vimetuchagua tuweze kufanya navyo kazi, na hivi vyama viwili vina wanachama 744. Kwa hiyo katika hivi hapa vyama viwili Benki ya Azania imetoa mkopo wa dola 1,153,000. Sasa kwa exchange rate ya dola moja kwa T-shillings 2300, hiyo hapo ni sawa na T-shillings bilioni 2 na milioni 600. Sasa hiyo hapo ni kwa msimu uliopita. Lakini kwa msimu wa mwaka 2022 mpaka 2023 tuna vyama saba ambavyo vimeichagua Benki ya Azania katika mkutano mkuu wa Disemba mwaka jana. Hivi vyama saba vina wakulima zaidi ya 2000 na hivi vyama tunakwenda kuvikopesha dola milioni 4 na laki 4, ambayo kwa rate ya exchange rate kwa dola moja kwa T-shillings 2300, hii ni zaidi ya bilioni 10. Kwa hiyo hii bilioni 10 moja kwa moja itakwenda kuwanufaisha wakulima zaidi ya 2000 ambao wanatoka kwenye hapo vyama saba ambavyo wameichagua Benki ya Azania waweze kufanya nayo kazi.
Hawa wanavyotekeleza miradi yao hii na uwekezaji wao, mnapata nguvu ya kusaidia wanachama wengine?
Ya kimsingi tunapata nguvu ya kuweza kusaidia wanachama wengine, na wanachama wamekuwa na imani kubwa sana na Benki ya Azania. Kama nilivyosema msimu uliopita tulikuwa tuna vyama viwili, lakini kutokana na huduma bora ambazo tumezitoa za Benki ya Azania, mwaka huu tuna vyama saba. Kwa hiyo matumaini yanaongezeka sana na vyama vingi viko tayari kuweza kujiunga na Benki ya Azania kutokana na huduma bora ambazo tunazozitoa.
Kija mkiangalia tathmini, wakulima wapo shambani, mambo yanafanyika, fedha zinawekezwa kwenye mabani hayo, lakini mashamba yanakuwa masafi. Mnapata nguvu gani Benki ya Azania katika kuhakikisha uwekezaji huu wa tumbaku wilaya hii ya Chunya unakuwa mkubwa?
Ya, nguvu tunayopata ni kubwa sana tunapoona kwamba tunatoa fedha, wakulima wetu wananunua pembejeo kupitia chama kikuu na pembejeo zinawafikia wakulima, lakini pia tunapoona tunatoa hizi hapa fedha, wakulima wanajenga mabani. Kwa hiyo hali tulionayo ni kubwa, na hii hapa inatutia moyo tuweze kuendelea kuwakopesha zaidi wakulima wetu, kwa sababu tunaona fedha tunazozitoa moja kwa moja zinaenda kwenye shughuli ambayo imekusudiwa.
Kushukuru sana Bwana Mahembe.
Asante, nashukuru sana. Asante.
Naam, hao ndio wababe wenyewe hao, Benki ya Azania wakijinasibu na kupata matumaini baada ya kumwaga fedha katika ardhi hii kwenye uwekezaji huu mkubwa kabisa wa kilimo cha tumbaku kwa wanachama wa AMCOS kadhaa. Sasa hivi walikuwa na AMCOS mbili, lakini mwaka ujao wa fedha watakuwa na AMCOS nyingi na wanachama wengi zaidi. Sasa hivi wakinufaika 700 na hivyo watakuja kunufaika 2000 na Azania Benki mnatisha sana. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, baada ya kuona mambo mazuri shambani, tumekuja katika ofisi za AMCOS ama chama cha ushirika cha Mtanila ambacho ndicho kiongozi wa wakulima ambao tumeweza kuzungumza nao, lakini wapo wengine ambao hatujazungumza nao kwa sababu wapo wengi sana. Chama hiki kimekuwa kikisaidia wakulima hao kwa namna tofauti, na nyuma hapo unaona shughuli inaendelea ugawaji wa pembejeo. Kimekuwa kikifanya hivi kwa ajili ya kusaidia kwamba zao la tumbaku linazalishwa kwa wingi na lenye ubora zaidi. Nizungumze sasa hapa na katibu wa chama hiki Ipiana Lekson, tuweze kujua ni namna gani wanavyowajali wanachama ambao ndio wakulima wa hapa. Habari yako?
Salama tu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Hongereni sana, naona ofisi iko busy hapa.
Asante, ni shughuli zetu za kila siku.
Nataka kuniambia ni pembejeo za aina gani ambazo mnazitoa leo hii, lakini ili zao la tumbaku liweze kustawi kwa ubora zaidi zinahitajika pembejeo zipi sana?
Kwanza kabisa sisi tunafanya shughuli ya uzalishaji wa zao la tumbaku, lakini pia tuna pembejeo ambazo zinahusisha zao la mahindi ambayo yanatumika kwa chakula. Kwa hiyo huduma ambazo tunazitoa hapa ni kwa ajili ya mbolea ambazo zinahusisha zao la tumbaku, lakini pia mbolea ambazo zinahusisha zao la mahindi ambayo ni zao la chakula. Kwa hiyo kiujumla huduma ambazo tunazitoa kwa upande wa pembejeo, kuna mbolea aina ya NPK ambayo inahusika kwa zao la tumbaku, lakini tuna kani ambayo kazi yake kubwa inaongeza virutubisho. Hiyo NPK inatumika kukuzia, lakini pia kani inaongeza virutubisho fulani. Lakini kwa upande wa urea ni kwa ajili ya zao la mahindi ambayo ni zao la chakula.
Bila shaka itakuwa ngumu kwa mkulima peke yake ambaye anaenda kwa njia yake peke yake pasipokuwa na ushirika.
Hilo ni sawa kabisa, kwa sababu ushirika kama inavyojitambulisha wenyewe, Kwamba mtu anapata huduma ambayo peke yake asingeweza kupata. Kwa mfano, tunapata mikopo mikubwa kupitia benki ya Azania ambayo mwanachama ambaye angeenda pale Azania asingeweza kupata. Chukulie mfano nadhani benki zote zina utaratibu kwamba unapoomba mkopo unahitajika uwe na kitu fulani ambacho kinaweza kikawapa uhakika, matumaini ya sasa kwa upande wa mkulima unakuta mwingine hana shamba lakini anapata mkopo kupitia ushirika. Mwingine ana nyumba lakini mkopo nyumba alionayo haiwezi ikamfanya apate mkopo mkubwa kama alivyo, lakini kupitia ushirika wanapata mikopo bila shida yoyote. Nadhani hata ukienda kwa wakulima kwa hoji watakupa majibu kwamba tunapata mikopo.
Nizungumze na mwanachama mmoja wapo hapa ambaye amenufaika na AMCOS hii. Mambo vipi?
Safi kaka.
Kuna vijana mnachangamkia fursa hii za kulima tumbaku?
Ndio.
Una ukubwa wa eka ngapi shamba lako?
Shamba langu lina ukubwa wa eka 10 ila nalima eka 4 za tumbaku.
Sawa sawa.
Ndio.
Ni kijana lakini mambo yanawezekana kwenye kilimo.
Ni kweli.
Sawa sawa.
Barabara.
Upo kwa muda gani kwenye AMCOS hii?
Huu ni mwaka wa 3 sasa.
Ni kwa namna gani imekusaidia katika kilimo chako cha tumbaku?
Tangu nijiunge kulima tumbaku naona kidogo nimepiga hatua tofauti na ambapo nilikuwa silimi tumbaku. Hususan kupitia AMCOS yangu ya Mtanila AMCOS pamoja na benki yetu ambayo tunafanya nayo biashara, Azania Benki. Wao wamekuwa karibu sana na sisi, pia wamekuwa wakituunga mkono popote pale ambapo tumekwama. Mfano, tuliangukiwa na ghala kule la kuhifadhia tumbaku Nkena, wametushika mkono, wameweza kutukopesha 100% ambazo tulikuwa tunahitaji. Si muda ghala litaenda kuanza kujengwa.
Bila shaka hauna hofu yoyote ya mkopo, utaweza kurudisha tu.
Kurudisha mkopo ni vile ambavyo unakuwa umepambana shambani, lakini pia tunategemea hali ya hewa. Hali ya hewa ikiwa nzuri, unarudisha mkopo 100% kama ambavyo ulikuwa umechukua kwa mwaka mmoja.
Moja. Wanaomsaidia kutoa Azimio Mwakimi NPK 5 na kani 1. Ngapi? NPK 5 na kani 1.
Kilimo chako kina ukubwa kiasi gani? Heka ngapi?
Ekari 6.
Na umeanza lini?
2012.
Ukirudi kwenye AMCOS yako hii imekusaidia kiasi gani kuhakikisha kwamba unazalisha mazao mengi zaidi?
Imenisaidia kunufaika na mikopo ajili ya kusomesha wanafunzi na mambo mengi mbalimbali.
Sawa sawa. Na bado una matumaini ya kupata faida kubwa zaidi?
Ndiyo.
Malengo yako katika kuhakikisha unalima heka nyingi?
Malengo yangu zaidi ni kilimo bora kwa kila mkulima.
Mambo yalikuwaje kabla hujaingia kwenye kilimo hiki cha tumbaku?
Yalikuwa sio mazuri sana. Yalikuwa kiasi. Lakini nilivyojiunga na kilimo cha tumbaku nikaona nanufaika na mikopo.
Asante sana. Ni Mama Amina. Mama nyumbani unangoja nini? Pengine kusubiri upande mmoja kuleta mahitaji ya vitu kama hivyo. Ni vizuri mkasaidiana. Uwekezaji huu si wa kwako tu peke yake, unaweza kunufaisha faida kubwa. Tunafahamu kabisa zaidi ya kaya 90,000 zimenufaika na zao hili la tumbaku. Wengine wapo shambani, wengine wapo kwenye viwanda. Karibu Chunya, karibu uwekeze katika zao hili la tumbaku Tanzania. Naam, mtazamaji, bila shaka umefaidika kwa kiasi kikubwa sana maelezo haya kutoka kwa wakulima wa kijiji hiki cha Mtanila, uwekezaji wao katika zao hili la tumbaku. Lakini tumeshuhudia namna gani benki ya Azania nayo ikiongeza nguvu katika uwekezaji huu. Bila shaka unalo la kujifunza hapa, unaweza ukachangamkia fursa hii. Maeneo makubwa yapo ya uwekezaji hapa, huku uzalishaji wa zao hilo vile vile duniani ukihitajika kwa kiasi kikubwa sana hapa. Tumeona katika AMCOS hii ya Mtanila ikisaidia namna gani upatikanaji wa masoko. Ni zao ambalo linauzwa kwa dola, fedha nyingi zitapatikana hapa. Wana kijiji kijinasibu vile vile katika kuyasongesha maisha yao. Tumeshuhudia makundi ya vijana wakikimbilia ardhini na tumeshuhudia kina mama nao vile vile wakitoka nyumbani kukimbilia ardhini katika uzalishaji huu wa zao la tumbaku. Wekeza Tanzania ndio kipindi cha leo kilichopita namna hiyo. Nikushukuru sana na tuwashukuru vile vile Azania Benki kwa kufanikisha kipindi hiki kwenda hewani. Kwa niaba ya dada Vumilia Mwasha nikushukuru sana. Mimi ni Khalidgangana na wale wote waliofanikisha kipindi hiki kwenda hewani. Tutazame vipindi vingine hapa hapa TBC1. Kumbushe tu, Wekeza Tanzania,
Kutoka viwandani hadi shambani.
WekezaTanzania imeletwa kwako na Azania Bank.